Nimekukuta hapa mwenyewe. Wifi yako yuko wapi?
Uko ndani.
Yupo ndani. Kwa amekuachia vyombo uoshe mwenyewe.
Eh.
Na yeye anafanya nini?
Mimi sijui.
Au amelala tu?
Nilikuwa nafua sijui nywele.
Vipi chakula kipo lakini maana nimetoka shamba hapa nimechoka. Njaa inaniuma kweli.
Bado sijapika.
Hamjapika?
Nitasuka ndio mimi kuosha vyombo.
Eh? Hebu nenda kanitenda na mela, nenda kanitenda ile maana ile shamba.
Karibu mume wangu.
Asante. Asante.
Pole na kazi.
Asante.
Salama, njaa zinauma.
Njaa. Mwenyewe nimetoka shamba, njaa inauma. Nikajua afadhali labda mwenzangu utakuwa umeshapiga nafika na kula.
Maana umeniachia.
Umesema mboga hamna, lakini unga upo.
Unga upo kidogo.
Basi nasikia. Nenda kwenye ile suruali yangu ile nyekundu. Kuna kihela kidogo nimeacha mle. Twende sokoni ukanunue mboga mke wangu pike tu. Maana hapa nasikia njaa inauma sana.
Sawa, ngoja niangalie sasa.
Haya mke wangu wahi sasa.
Aya.
Unajua nini, mimi nilikuwa nimekumisi bana, nimeona tu nije nikutembelee. Wazazi wako nawaogopa sana, ndio maana nimekuuliza hivyo. Wanakuja ili yale mambo, si unajua nilikuwa nimekumisi sana, au unasemaje? Usikatae sasa, maana mimi saizi yani huko napoenda jua linaniwakia, alafu naogopa kuja hapa kisa nanili mama yako, unaona sasa.
Nakaribia waje.
Ngoja sasa tufanye chapchapu ili wasije wakatukuta eti. Haina shida basi.
Saizi ana nani mademu sana.
Yaani uhakika mademu anapita nao kabisa mademu.
Iye. Wewe.
Kweli.
Kumbe sasa maneno pale maza wako tu pale na faza wako pale walipoondoka tu pale nyumbani. Na yeye akaanza kuleta mademu zake pale nyumbani.
Yaani walipoondoka tu tayari yani. Ndio maana tukiwafuatilia mambo yao hatuyawezi.
Kwanza ndugu yangu pole sana. Pole sana ndugu yangu. Pole familia, pole sana.
Haya. Haya.
Day, day. Dadi ndo wewe ule bado kuponya jeraha, hali yako kuna ugumu.
Hivi wewe msichana, hauna kwenu? Unapo? Kwa nini unang'ang'ania kukaa kwangu?
Mimi kaka ndo alinileta.
Kaka ya kukiona cha moto, usije ukaona upande wangu wa pili. Na kakako akija naomba usimwambie. Ukimwambia ama zako ama zangu. Na ndio? Naomba akija kakako nitamwomba hela uondoke. Useme nimekupoa kwa mama yako. Sasa sitaki nikuone hapa kwangu. Unagombana na kakako. Rudi kwenu. Uko ndani uko, naomba uchukue nguo zangu, uchukue na za kakako ukafue. Udeki. Ufanye kila kilicho kisafi huko ndani, ukirudie tena. Umenielewa?
Nimekuita hapa lengo na mzumuni.
Mimi kweli nataka nikwambie, ila nikisema ananipiga atalia.
Unaogopa nini sasa? Hebu niambie mdogo wangu, jiachie, niambie ukweli. Kuna kitu gani kinaendelea? Mimi kaka yako.
Mimi wifi ananitesaga nyumbani.
Anakutesa? Hebu niambie ukweli. Yaani mdogo wangu anakuoshesha vyombo?
Eh, osha vyombo kwa nguo zako za.
Ah, nimegundua kitu. Ndio maana hata siku ile nikuta unaosha vyombo mwenye afu yeye yupo ndani amelala. Mdogo wangu hiyo kurudi nyumbani. Sahau kabisa. Mimi ndio maana nimekuambia mimi ni kaka yako. Nitajaribu kuongea naye. Yule ni mke wangu mimi, ni mke wangu, atabadilika. Nadhani tu atabadilika tu, afu sasa baadaye natakiwa nifanye kikao, tuzungumze yote yaishi. Sitaki makelele hapa nyumbani. Swala kwenda nyumbani usahau kabisa. Utakaa hapa, wewe ni ndugu yangu, ni mdogo wangu, nakupenda, utakaa hapa, utaishi kwa amani kabisa.
Unasikia sasa mpenzi wangu?
Kitu kimoja mimi nimechogundua ile siku nilipokukuta pale nyumbani. Nilipotoka kazini nilikuta ni harufu ya mafuta tofauti kabisa na unaojipaka mwanzo. Niambie hela ulitolea wapi?
Nilinunua mengine.
Ulinunua mengine hela na ulikupa. Mimi hela niacha pale hamna hela. Nga dagaa mbili. Haya.
Nilinunua mengine.
Uliniambia ukweli.
Hela yangu ya akiba.
Hela umetoa wapi? Hela yako akiba. Mimi hela nikikupa hela unaanza kununua matumizi. Sema hela ulinunua mengine, hela ulitolea wapi?
Ni ya akiba ya kwangu.
Niangalie kwanza. Sasa sichekeshi. Kitengo hichi. Ani kama bwana mwingine bora tu niambie mapema, nijinoe babu. Kama mpata chombo nyingine. Semani kama uniwezi. Kwa umri wangu huu, wasichana wengi bwana wananitaka. Sio paka unanigandia gandia mimi, unasikia? Kwanza chukua kwanza ama wana. Tunze. Nikute na wewe umehonga sasa. Mimi najinyonga huko.
Haya.
Oa, akili usiona ni chiti.
Haya. Shoga yangu kale kaifu house kamekuja, mimi sikapendi kale.
Hebu achana naye.
Hata tu karudi kwao maana kanatuzuia.
Achana naye Kadilo, huyu sio ndugu.
Kwani mama mkwe wako ashakufa?
Alisema kashakufa, mimi kama nimeolewa sijawahi kumuona.
Kazi unayo shoga yangu.
Kwa mimi sikataki kwa kweli.
Achana naye Kadilo, huyu sio jamaa.
Kwanza kavukaa katuna kazi, yani kanafanya kazi kwa uvivu, mimi hata
Inatakiwa ukubaliane na yote, si umeolewa?
hapana, ataondoka tu.
Kwa unaachika.
Siwezi nikaachika kata ondoka tu kadogo sana kwangu. Kale.
Ah, ni mambo ya familia shoga yangu, siwezi nikaingilia.
Jamani, habari zenu hapo?
Salama,
Salama, karibu shenge.
Shemu, habari yako?
Salama, karibu tupo.
Asante, mzima kabisa.
Mume wangu karibu.
Asante mke wangu, nishakaribia.
Naona umenipata leo kwa fundi.
Kuna mambo ambayo sielewi kabisa.
Sikupendi wewe, sikutaki wewe.
Unajua? Yaani kuna mambo nimesikia. Hivi mke wangu nafanya kweli?
Mambo gani hayo ndio umeyasikia?
Hebu niambie, kuna kitu gani kinaendelea katika familia yangu mimi?
Lakini sio hivyo, simpendi, simbilaje.
Wewe umesikia ya wapi? Au ndio ule wifi yangu mdogo wako ambaye ameshakufa mara ushakwambia?
Yangu nafanya yote. Kwa nini unamtesa? Yule ni mdogo wangu.
Toka hapa, nitakupiga.
Yule ni dada yangu yani.
Mimi sijamtesa, sema tu ambacho sikitaki, sitaki akae pale nyumbani.
Toka hapa, nitakupiga wewe.
Kwa kweli haya mambo yanaendelea.
Hakula hapa tuachane.
Sitaki kabisa ajirudie.
Sawa, haina shida.
Dandia anakupenda mwenzie.
Sitomnyanyasa mdogo wako tena.
Tupendane mpaka mdogo wangu ashafikia hatua anataka kuondoka kule kwetu.
Sawa.
Hebu lamba sumu hapo lamba sumu.
Kwa sitaki kabisa mdogo wangu atoe sehemu. Sitaki jirudie kabisa. Alafu baadaye kuna kikao.
Sema mdogo wako ni mbea mno.
Lamba sumu.
Kuna maneno mengine mimi anazingishia.
Unasikia? Baadaye tunatakiwa nitishe kikao.
Lamba sumu.
Baadaye kuna kikao cha
Kula ya Mungu amisi ya sina.
Haya.
familia.
Sawa.
Mishe vipi?
Shwari.
Mama yako yupo?
Ametoka.
Ametoka. Sasa tunawasiliana make mama yako namuogopa, si unajua wewe mwenyewe. Maana hapa takuwa nakupigia kwenye simu, napitia kwenye simu yako nakupigia, unaniambia kama mama yako yupo au napo kama yupo unaniambia, kwani nimekuletea hii hapa kwa hapo.
Dai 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 dai. Uwepo wako furaha yangu, mtunzaji wa siri zangu, hubali jaza asilimia, sitokuchaji hata mia. Takupa vyote, ntakupa mimi, takupa moyo, takupa mwili, penzi biriani tamu kama nini, tamu zaidi ya vanila. Ukiwa mbali nahisi kulia, baridi homa vinanirudia. Basi sema nataka nini, mimi nitakupatia. Hivyo hivyo hivyo, nimekupenda hivyo hivyo, shida sio mali, mapenzi upo.
Mke wangu vipi? Kwema?
Kwema vipi?
Safi, niambie.
Poa.
Umeshindaje?
Salama, umeshindaje nyinyi?
Mimi namshukuru Mungu.
Wifi ya jambo.
Wifi gani sasa? Nimeshaanza mpango sasa mambo yake.
Mbona sasa simuoni, ameenda wapi? Umemwagiza?
Mke wangu mimi matani hayo sitaki. Wewe si ndo mke wangu kabisa mwenyewe.
Sawa.
Vipi, umetoka kusuka saa ngapi sasa?
Sasa bwana tunaulizana maswala ya kusuka na wakati yenyewe nilikuomba ukaninyima.
Sasa mke wangu, si nikwambia nisubirie kidogo tu. Ila yenyewe usijali, nitakupa mke wangu. Hebu kwanza mdogo wangu yupo.
Mimi sijui mwenyewe hajaniaga.
Marahaba kwema. Ujambo mdogo wangu. Umeshindaje? Mke wangu, naomba unisikilize. Mimi kama nilivyowaambia kwamba itafika mahali niitishe kikao, na kikao chenyewe ndio lengo na madhumuni kuitisha kikao hiki. Maneno haya nayosikia nayojitokeza sijui nini, mimi sitaki kusikia katika familia yangu. Wane wote sio sijui nini, mambo nayofanyia sitaki tena hiyo tabia ijirudia. Huyu mama
Sawa, lakini mimi nishakwambia huyu mdogo wako simtaki. Kuna biashara nataka niifuatilie. Kwa hiyo ninavyoenda nikirudi nikute huyu hayupo. Kama hautaki kumfukuza mdogo wako, basi nitaondoka mimi nikuachie mdogo wako.
ukisema sijui nini mfukuze, ataenda wapi? Maana huyu ni mdogo wangu, maana nimemleta hapa kwangu ili tuishi kwa amani. Si unajua
Sawa, lakini mimi nataka kusafiri. Sasa nimekwambia nataka kusafiri.
unataka usafiri kwenda wapi?
Kuna biashara naifuatilia.
Sasa mbona ulikuwa hujaniambia mdogo?
Nishakwambia sasa nataka usahau.
Ah, basi sawa. Ila mimi sasa nachotaka maelewano sasa. Sitaki mambo yajitokeze sijui mdogo wangu akurudi kule kijijini, sitaki.
Jirekebishe mdogo wako, maana ana kiburi, ukimwagiza kitu hataki, ukiwa haupo nasikia kaka angekuwepo hapo usingekuwa unaniagiza agiza vitu. Kwa hiyo mwambie na yeye ajitahidi kuipaisha.
Sasa mdogo wangu, sasa mimi nachotaka, nataka umuheshimu huyu wifi yako, huyu mke wangu kabisa huyu. Natakiwa umuheshimu kama wifi yako. Nasikia mdogo wangu? Muheshimu, mheshimiane. Kwa sitaki mambo mengine ajitokeze mara nini sijui.
Nimeona tukikaa hivi sio poa kabisa.
Kwa nini rafiki yangu?
Mimi bana, jambo linanisumbua sana hapa. Yaani kufua nasumbuka kweli kufua. Natafuta mpenzi.
Ah, yani waambie hapo umeongea point sana tena kubwa. Ukitafuta kademu kazuri kazuri, lakini usiangalie sura. Angalia tabia ya demu. Lakini cha kuambia inatakiwa uangalie demu ambaye ana msimamo, ambaye mnaendana.
Ndio maana naona kama nafanya sio poa.
Ah, rafiki yangu, kwa nini usiniambie? Si uniambie na mimi nijue.
Sasa sikia. Mimi katika pita pita zangu hivi kuna mtu nilikuwa namtafuta, sababu nimekutana nawe kama hapa, inabidi tupige story, niliwaza kitu, maana nilikuwa na mawazo sana, nimechanganyikiwa.
Sawa sawa.
Kwa sababu ukinyang'anywa demu bwana, unajua inauma. Alikuwa na demu wangu mmoja hapa shanyang'anywa, sasa imebidi tu nivumilie, sina namna.
Una demu ambaye alikunyang'anya wa wapi kwanza demu huyo?
Kuna kademu fulani tu kalijitokeza. Sijakaa nako hata mwaka, kashachukuliwa.
Ameshaenda kabisa.
Ndugu yangu inaniuma. Sasa ngoja mimi nikuache kwanza nifike hapo chini. Tutaongea hata mambo mengine baadaye, maana unajua leo inacheza Simba leo.
Ah, leo najua inacheza Madrid na Simba.
Madrid ya Simba kupiga pigo zako zile za uongo za zamani kipindi tunasoma.
Ah, hamna, si unajua tena nilikuwa nakuchemsha kidogo.
Nilikuwa nafikiri Simba na Madrid kama sio wangelala na wiki sita.
Nilikuwa nakuchemsha rafiki yangu. Karibu sana.
Asante.
Tutakutana mara nyingine.
Haya. Unajua nini? Mjini ukiwa na akili. Hapa una enjoy. Hapa tumefanya kazi hapa.
Mbili tatu tu tayari kazi imeisha.
Wanasema nini?
Unajua mambo ya kazi tena, mimi nisahau kama ulikuja na nguo mbili.
Maisha bana yananichapa sio hela tujapata maisha.
Ah, lakini mwanangu sema kazi ni ndogo, lakini nimechoka.
Hivi mbona naongesha hamuongei?
Poa kabisa. Ah, shida tulikuwa tunazungumzia mambo ya nani?
Kama kawa lakini.
Poa kabisa jamaa.
Nyama kabisa.
Eti naona hapo mnatafuta maisha hapo, naona
Niambie ndugu yangu.
Ah, bwana tulikuwa
kwenye kusanya kuni.
Hapa ka 200 kameingia.
tunapambana.
Eh.
Haki ya Mungu.
Tulikuwa tunajitafutia kariziki.
Kweli. Walisema hivi, yule anayetafuta kazi na yule anayeiba ni mtu wawili tofauti.
Eh. Yaani kakaangu siku hizi anaziendesha vibaya mno. Anapiga hela wanapita nazo. Unaona?
Ah.
Eh.
Sasa nikuulize swali moja.
Eh.
Wewe una demu?
Mshauri tuje tupange siku tukamshauri hiyo tabia ni mbaya.
Kweli.
Wanakurupuka kuoa kuliko kutafuta mali, au sio?
Ehe.
Kwa hakika.
Shauri huyo jamaa aache tabia hiyo, sio nzuri.
Naomba
Kweli.
Naomba mnisaidia sana.
Alafu kingine ndugu yangu, inabidi tuandalie na ya soda bwana. Maana mimi mtu kumjenga mpaka atulie kwenye msingi sio jambo dogo. Natumia koromeo kukoroma mpaka unasikia sauti inaenda bwana.
Unajua nini rafiki yangu? Ya soda ni sawa, lakini huyu kama ni mdogo wetu tunaweza tukamsaidia tu.
Kweli naomba msaidie.
Na huyo jamaa tutakuja hata
Kama mtakuja lini?
Muda wowote.
kesho.
Poa basi mimi nashukuru.
Sisi tuko familia hivi, yani hatuachani.
Hamna shida.
Yaani ukiona tumeachana, jua anaumwa yuko hali mbaya sana.
Kwa hakika.
Sana kabisa. Si umeona tulikuwa tunachapa kazi hapa.
Basi poa mimi nijikatae.
Hamna shida. Habari za kushinda dada?
Salama za kwako?
Ni nzuri, ni kwema?
Kwema tupo.
Asante kabisa. Habari za hapa kabisa?
Ni nzuri za nyumbani huko toka.
Ni nzuri. Dada uko hapa?
Nipo.
Nimeona nikuletee kaunta langu nitunzie. Baadaye baadaye nitalipitia.
Muda gani utapitia?
Kama saa 1 hivi.
Saa 1 eh? Maana yake anatakiwa utekeleze muda nani uliozungumza hapo. Maana kufikia kama dakika kadhaa hivi usiku shaingia nafunga hapa na kuondoka.
Ni sawa kabisa, lakini nitajitahidi na mimi kuwahi.
Na nini? Aya, haina shida utanikuta.
Haya, hamna shida. Chukua sasa unitunzie, sawa?
Aya.
Haya, nitakukuta baadaye.
Aya, sawa, karibu.
Haya, hamna shida.
Samahani, maana tumeingia kwenye baa yako tukakuta mhudumu hayupo. Tumeamua tukae hata tuyajenga hapa, maana leo hatujaja na mia ujue. Tulikuwa na dharura zetu hapa.
Nyie ni wa nyumbani, mbona hamkuingia hata?
Tumefeli sisi wenyewe sababu moja. Unajua kwenye mji wa mtu kuingia ingia tu bila taarifa ni mbaya.
Kwa hiyo mnataka kinywaji gani?
Sisi tulikuwa tunataka hata soda, bia, nini vyote tunatumia sisi.
Mnahitaji?
Kwenye saa 5 hapo ndo tutatumia muda sasa hivi tulikuwa na mazungumzo fulani hapa.
Ah, basi hakuna shida.
Nashukuru sana boss.
Nyie endeleeni.
Haya, hamna shida boss.
Haya bwana.
Unaenda kidogo nje.
Kidogo.
Utatukuta humu ndani tupo basi.
Sema kweli wewe ni ndugu wangu, ni familia.
Kweli, hamna hapo ufeli maana ukisema tu ukae peke yako bila ndugu yako hautoboi.
Yaani mwanangu, nimeona kwamba hivi kuna jambo linanifika hapa Yaani nikwambie sasa, wewe ni familia huwezi kila, lakini unitunzie siri.
Kwenye koo. Mimi nakoromea wanasema mtoto wa kike bwana. Vipi? Umefeli wapi?
Haya, sikiza sasa nikupange sasa. Unaona?
Wewe niambie mambo anasemaje tu kama mwendo wa hela tutiririke nao.
Haya, kuna ndugu yangu mdemu, yaani namuelewa kinoma.
Sasa unafeli wapi?
Lakini hanipendi.
Sasa kwenye huu mtaa huu demu hakupendi wewe, hiyo sura yaache kukupenda kweli. Inakuwa maajabu.
Hainipendi, lakini mimi mwenyewe si hainipendi. Mimi mwenyewe naiogopa nikiona, lakini nikitoka tu pale
Kamoka anasema twende kamtongoze.
Nikifika pale naishiwa la kuongea.
Sasa nikushauri kitu. Kwamba kabisa demu unania naye na unampenda kweli.
Sawa sawa.
Kwanza ulishawahi huwa anafanya kazi gani kwanza wewe demu tuseme?
Anauza duka la madawa.
Kumbe ni bosi.
Ni bosi.
Kama ni bosi sasa demu mwenye kupe mshono mmoja. Huyu demu kama yeye ni bosi, ungeenda kutumia akili hii moja. Kaenda hata kuomba chenji au kununua madawa. Wewe nikaje kununua madawa pale ndio kaanza story za kupiga naye. Unaanza kumzoesha mdogo mdogo story zile tamu tamu.
Sawa sawa kabisa.
Unashangaa nakubali.
I say, kweli nitashukuru, yani kama nitachinja hata mbuzi kabisa ikiwezekana hivi.
Kweli kabisa mimi nakwambia. Wangu peke yangu. Yangu itanibeba siku moja.
Yaani umenifahamia kabisa. Tena umenifafanulia hilo. Nilikuwa sijaji.
Sasa penzi la joto. Sasa mimi hapa ndio maana nimekuleta out. Sio account. Sijui jadili. Unajua ile siku nilikuuliza hivyo unapenda kinywaji gani?
Soda.
Soda ya baridi ya joto?
Hivyo hivyo.
Kujilamba maisha ni kujilamba. Au sikia hiyo nyimbo nilitoaga mimi. Unajua mimi pale mwanzo, pale nilikuwa bado mtoto, nilikuwa bonge la kisanii. Sio bonde bonge. Moja. Maana kama 1000 hapa 1000.
Ndio.
Kwenye 1000 kuna 500 ngapi?
4.
4. Unajua 2000. Kuna 100 100 ngapi?
Kwenye 2000 ya 120.
20. Awe mhudumu. Sikia sasa. Wa, baby, fungua kwanza. Fungua.
Sasa nyie mmekuja kunywa au mnakuja kunioji nani?
Sikia ngosho bwana mama. Kwanza kama bangili yako sisema mimi nakuogopa. Mimi napiga kwa mfumo hapa. Mimi napiga kwa mfumo hapa. Hapa hizi soda nakuuliza bei. Kwanza nimekwambia utufungulie. Alafu napiga piga zile mikoa zako, unajua tena.
Ngine mama ndio za kufanya ni uvimbe au sio? Angalia na msuri sasa tu mimi unavaa suruali, unavaa kinyampasira ndio unaona umetoka beach. Sisi tuna warembo wakali hapa. Watoto 2000 hadi watoto 20,000. Unga dunia na kuunga mashetani, unaonaje? Lakini sio nikuunga mashetani anza kuruka kwa wanaume za watu. Nikuunga mauta, namba zitakuunga pepo. Nikuunga pepo. Usiende kuna nini kuchiti chiti. Ba na kujua wewe pigo zako. Hiyo siku mpaka mafuta mengine nikakufungia. Kwa hiyo nini babu?
Nipo ndani.
Chekecha.
Utaniletea langu.
Flash.
Okay.
Ah, hiyo yenyewe naijua. Fungua.
Dai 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 dai, uwepo wako furaha yangu, mtunzaji wa siri zangu, hubali jaza asilimia, sitokuchaji hata mia. Takupa vyote, ntakupa mimi, takupa moyo, takupa mwili, penzi biriani tamu kama nini, tamu zaidi ya vanila. Ukiwa mbali nahisi kulia, baridi homa vinanirudia. Basi sema nataka nini, mimi nitakupatia. Hivyo hivyo hivyo, nimekupenda hivyo hivyo, shida sio mali, mapenzi upo.
Kweli binti huyu, lakini nampenda, lakini nashindwa kumwambia. Sijui nifanye kitu gani au nifanye kitu ambacho alichoniambia rafiki yangu. Sijui nifanye kitu gani? Sijui niombe ushauri tena kwa rafiki yangu.
Dai dai. Dadi ndo wewe ule bado kuponya jeraha, hali ya kuwa kuna ugumu utanipa furaha, hali ni tete mwanao napata karaha, hali ya kuwa kuna ugumu utanipa. Hapo mwanzo nilijikwaa, hapo mwanzo niliteleza, so kama ninajitetea, ila dunia